Pata Pyramid 2 na Yanga 1. Labda kwako ukiwa kama upo katika klabu ya Yanga na sasa hivi unaitumikia, unawaambia nini wana Yanga?
Cha kuambia ni kwamba Yanga yetu ndo hii. Makosa tulioyafanya yametugharimu. Makosa mawili, wamescore mbili perfectly kabisa, imetosha kabisa wao kuondoka na ushindi nyumbani kwetu. Kwa hiyo mwalimu ameshaona wapi pa kurekebisha, nini cha kukifanya, ingawaje kwa ukweli kabisa tupo kwenye kipindi cha mpito na lazima tukubali kwamba tunapitia kipindi cha mpito na timu muunganiko unaona kabisa inakatika. Mwalimu ataona wapi arekebishe, nini afanye, kipi aguse, kipi aache. Ni mfumo tu haujakaa sawa, lakini utakapokaa sawa tutakwenda. Ingawaje unagundua kabisa technically wale walibadilika baada ya kuja kuona kiwanja kiruhusu wao kucheza pasi za kugusa zile 1-2 hazikubali, wakaanza kupiga mipira ya juu. Kwa hiyo unagundua kwamba yale mapungufu madhaifu ambayo tulikuwa nayo sisi wameyatumia, na yale yale makosa tuliyofanya mawili wakayatumia hayo hayo, na imetufanya tuende tukalale leo mapema. Huo ndio ukweli, tunakwenda kulala mapema mapema kabisa.
Kuna mna mchezo wa marudiano kule na hao hao Pyramids, labda unautizamaje?
Mchezo wa marudiano utabakia kwa marudiano, lakini mechi ya kwanza ni mwanzo wa hesabu. Kama amekufunga nyumbani kwako inakuwa kwake ni mgumu. Atakachofanya wewe, hata kama kwake akiamua kukitabasi, anaweza kukitabasi na usipate matokeo, lakini kwa Yanga tunaweza kuproduce matokeo sehemu yoyote. Kwa hiyo mpira ni dakika 90 na dakika 90 za Mwanza zimewafavor wao na wametoka na ushindi wao. Kwa hiyo sasa sisi tuangalie namna ambavyo tuna mwalimu Mwinyi Zahera ataweza kufanya maboresho kwenye kikosi chake, ataweza kuangalia makosa madogo madogo na kuweza kuweka mtiririko uende sawa kwa mfumo namna vile ambavyo unatakiwa kwenda. Lakini tukubali kabisa leo tumekosea na tumeadhibiwa.
Asante sana.
Asante sana.